Mwanzo mwisho katika swala zima la hamasa kuelekea huu mchezo, lakini matokeo kwanza umeyapokeaje wewe kwanza?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, tumefungwa mpira. Tumefungwa mpira na hakuna sehemu ya kwenda kulalamikiana wa Tanzania, kwa sababu sisi tumepata nafasi mbili clear, tumekosa, wenzetu wamepata nafasi moja wamefunga. Imeenda kuamua quality. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi hakuna muda wa kwenda kumlaumu. Kwa mwaka huu tumepiga hatua kubwa sana mpaka kufika hatua ya robo finali. Hii ni hatua kubwa. Kwa hiyo haina haja ya kwenda kulaumiana. Tunawapongeza wachezaji, wamejituma inavyotakiwa, ila mchezo ndio mpira ndio umeenda kufanyaje? Kuamua. Tunapongeza shirikisho, wameandaa timu vizuri. Tunaipongeza serikali, wamepambana. Na tusisahau nyinyi waandishi wa habari. Sisi tulikuwa wahamasishaji, mmoja wapo mimi nilikuwa mhamasishaji. Sawa, ila uhamasishaji wangu mimi bila nyinyi watu wasingejaa uwanja wa Benjamin. Inabidi sisi wote tugawane pongezi na tusiondoke kinyonge. Si ushaelewa? Tusiondoke kinyonge kupoteza robo finali. Sisi ndo mara yetu ya kwanza. Mpira unakwenda hatua, mpira unakwenda hatua kwa hatua. Mpira unakwenda hatua kwa hatua. Sisi tulikuwa tunafikaga kwenye mapema tunaondoka, mapema tunaondoka. Ila trip hii tumeenda hadi robo finali. Tumefika robo finali, shirikisho, serikali watoke, tuende kuangalia hapa tumekosea wapi. Tunavyorudi turudi jumla.
Okay, tumeona watu wanamlalamikia mwamuzi hatua za mwisho. Kwa upande wako wewe unazungumziaje hilo swala?
Mimi hapa kama mimi simlalamikii refa. Kwa sababu gani? Hata tukimlalamikia refa kazi bure. Sawa, hii mechi hakuna kulalamikiana. Sisi tumepata clear mbili. Sawa, sisi tumepata clear mbili tumeshindwa kutumia. Morocco amepata clear moja tu. Ameenda kuzaa goli. Kwa hiyo sisi tusilaumiane. Sawa, haya ni matokeo ya mpira. Sisi tumeenda kupata matokeo ya mpira. Mpira unavyochezwa ndani ya dakika 90, lazima mmoja hapo aende kufungwa. Kwa hiyo sisi kwanza tujipongeze hatua tuliofika. Nchi yetu hatujawahi kufika hapa robo finali. Kwa hiyo tulipopata tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata hapa viwango vya soka tutakuwa tumesogea.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wanaoondoka kinyonge hapa.
Mimi nawaambia mashabiki wasiondoke kinyonge, kwa sababu nchi yetu sasa hatujawahi kufika hapa. Leo hii tumefanya, tumefika. Tusiende kulaumiana, turudi tujipange na tuendelee kupenda taifa letu. Kama unaondoka kinyonge, si unanuna, haumnunii mtu. Ukinuna wewe Mtanzania, ukicheka wewe Mtanzania. Timu ya Tanzania hakuna mtu wa kumsusia, timu yetu wenyewe.
Shukrani sana.
Asante.